Asifiwe. Bwana asifiwe. Tupungiane mikono katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Na mimi binafsi ninamshukuru Mungu kuwepo katika kipindi hiki, kipindi ambacho kina changamoto kubwa katika dunia. Ninasema ninamshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho kimetabiriwa katika maandiko ninakiona dhahiri. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Ninashukuru waimbaji wa Gospel Flames kwa wimbo mzuri, wimbo ambao unatutia moyo kwamba kuna siku tutakapoingia makao ambayo ni makao ya amani tele, na hakutakuwa tena na social distance. Tutakumbatiana na kusalimiana na kufurahi kwa pamoja. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa wimbo huo mzuri. Nilipokuwa hapa nilimwona mwalimu wangu pale Dr. Mjungu, ninafurahi kukuona, Mungu aweze kukubariki sana. Ninashukuru sana kwa washiriki wa Magomeni mlioko hapa na wengine ambao mko majumbani na mahali pengine popote pale mlipo. Wengine mko Ulaya, wengine mko Marekani, wengine mko pengine bara la Asia. Mahali popote pale ulipo, ninapenda kukualika kwamba tuweze kujumuika kwa pamoja, tujifunze neno la Mungu, neno ambalo litatutia moyo katika wakati huu ambao ni wakati wa changamoto kubwa. Tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Neno hili fanya rahisi kwa wana na binti zako ambao wanasikiliza mahali popote pale walipo. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Somo katika siku hii ya leo linapatikana katika kile kitabu cha Samueli ya pili 21 fungu lile la 15 mpaka 22. Na somo linasema majitu yataendelea kuja. Majitu yataendelea kuja. Somo linasema hivi: basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Naye Ish-Benob aliyekuwa mojawapo wa Refai. Warefai ni majitu, yani watu wakubwa, watu warefu wakubwa, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya. Alijaribu kumua Daudi, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwambia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmojawapo wa Refai. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu, na Elhanani mwana wa Yairi Mbethlehemi alimuua Goliath Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu.
Jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai. Naye huyo alipowatukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamua. Hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi, wakaanguka mkono wa Daudi kwa mikono ya watumishi wake. Sasa wapendwa rafiki zangu, ninaomba muweze kunisikiliza kwa makini. Kama una notebook unaweza ukawa unachukua point zifuatazo. Kwa mara nyingine tena hapa Biblia haituelezi lini matukio haya yalipotukia. Yaani matukio haya ambayo yanaelezwa katika hii Samueli ya pili 21. Lakini jambo ambalo tunaweza tukalitambua hapa ni kwamba wakati huu Daudi alikuwa tayari amekwisha kutawala kwa muda mrefu, na hata umri wake ulikuwa ni mkubwa. Na tunaona sasa Daudi anaingia katika vita. Alipoingia katika vita pamoja na Wafilisti akiwa na jeshi lake, tunaambiwa kwamba Daudi akaishiwa na nguvu, maana tayari amekwisha kuzeeka, amekuwa mtu mzima, ni mzee. Biblia inatuambia kwamba Daudi akaishiwa nguvu. Alipoishiwa nguvu, tunaambiwa kwamba alikuwepo jitu moja kubwa. Ni Mrefai huyu, ni jitu kubwa limepanda, linaitwa Ish-Benob. Likaona kwamba Daudi ameishiwa nguvu, hili jamaa likataka kutumia hii fursa vizuri. Tunaambiwa kwamba lilikuwa na silaha, na moja ya silaha zake ulikuwa ni upanga, upanga mpya. Likataka likawa linaenda ili kuweza kumuua Daudi, lakini Biblia inatuambia kwamba Abishai mwana wa Seruya nduguye Daudi, lakini vile vile ni nduguye Yoab na Asaheli. Huyu Abishai mwana wa Seruya akaenda akamsaidia Daudi, akaliua hili li Ish-Benob. Baada ya hapo tunaambiwa askari wa Daudi wakamwambia, sasa mzee, hautaenda na sisi vitani ili taa ya Israeli isije ikazima. Wewe ni mfalme, itabidi tu ubaki nyumbani. Na tunaona vita ikuishia hapo, wakaendelea kupambana na majitu. Ninapenda kukuambia rafiki yangu uliyeko hapa katika kanisa la Magomeni, sikiliza hili, ni jambo la msingi sana. Na wewe unayenisikiliza popote pale ulipo, sikia jambo ni hili. Kwa kadiri tunavyoendelea kuishi katika dunia hii, tutakutana na majitu. Tutakutana na majitu kwa kadiri tunavyoendelea kuishi katika dunia. Tutakutana na Warefai. Jitu lako sijui ni nini. Inawezekana ndoa kwako imegeuka ni jitu. Inawezekana ni tamaa mbaya, tamaa fulani mbaya. Inawezekana mara kwa mara unakutana na nguvu za giza, ni jitu hilo. Inawezekana ni ugonjwa unaokusumbua, jitu. Inawezekana pengine ni umasikini.
Amekuwa ni jitu. Inawezekana unautumia hata utajiri ukitumika vibaya ni jitu. Inawezekana pengine ni changamoto za kifedha katika maisha, jitu. Wakati mwingine kuna majitu ya ukatili, momonyoko wa maadili. Wakati fulani, fikiri ni mwezi mmoja uliopita, kule mjini Arusha tulisikia mama mmoja mwenye nyumba akamuua mtumishi wake kwa shilingi 50,000 tu, roho ya mtu ikatoka. Majitu yapo ya kila namna. Inawezekana ni ulemavu. Orodha ya majitu inaendelea, inaendelea, haina mwisho, inategemeana na wewe mwenyewe. Majitu yapo ya kila namna, lakini jitu kubwa kuliko yote ni shetani na dhambi zake. Habari njema ni hii kwamba kwa msaada wa Mungu unaweza ukashinda majitu yanayokukabili. Bwana asifiwe. Kwa msaada wa Mungu unaweza ukashinda majitu ambayo yanakukabili. Lakini unaweza ukauliza swali, mchungaji, nitawezaje kushinda majitu haya ambayo yananikabili katika maisha yangu? Labda ni dhambi fulani au tamaa fulani au tabia fulani ambayo imegeuka kuwa mzigo katika maisha yako. Unasema, mchungaji, nitawezaje kushinda jitu hili? Nitakupatia mambo matatu na tutafika mwisho wa somo hili. Jambo la kwanza ambalo ninapenda kukuambia ni kwamba tegemea kukutana na majitu katika maisha yako. Tegemea kukutana na majitu. Wengi tunafikiri kwamba baada ya Goliath kuwa amekwisha kumwangamiza, Daudi baada ya kuwa amekwisha kumwangamiza Goliath, pengine asingekutana na majitu katika maisha yake. Labda Goliath ndiye ambaye angekuwa jitu la kwanza na mwisho. Lakini tunaona baadaye katika maisha yake Daudi anakutana na Ishbenob. Ishbenob likataka kumuua, lakini akasaidiwa na Abishai mwana wa Seruya. Huyo Abishai alikuwa anamuita Daudi mjomba, akasaidiwa na mpwa wake. Watu wengi wanafikiri kwamba akishashinda jambo hili, akishashinda jitu hili, basi atakutana na jitu tena. Na anapokutana changamoto katika maisha yake, anaanza kulia, anasema, mchungaji, nilifikiri nimeshinda changamoto hii katika ndoa yangu, lakini nashangaa nimekutana na hii. Oh mchungaji, nifanyeje? Mimi mbona nina mikosi? Mimi mbona nina gundu? La hasha, sio gundu, sio mkosi, ni kawaida. Kawaida. Tunaambiwa baada ya Ishbenob likatokea jitu jingine linaitwa Safu. Wale vijana wa Daudi waliingia katika mapambano, wakaendelea. Hili jitu linaitwa Safu, na lenyewe tunaambiwa kwamba likauawa na mtu mmoja anaitwa Sibekai Mhushathi. Lakini kama haitoshi, likatokea jitu lingine linaitwa Lahami, Nduguye Goliath Mgiti, tunaambiwa kwamba likauawa na Elhanani mwana wa Yairi au mwana wa Dodo Mbethlehem. Lakini mapambano bado yanaendelea. Tunaona likatokea tena jitu lingine kubwa. Tunaambiwa kwamba lilikuwa na vidole 24, huku 6 na kule 6 na huku chini 6 na kule 6. Lakini tunaambiwa kwamba Yonathani mwana wa Shama naye akaliua majitu 4. Katika maisha yako tegemea kukutana na majitu. Kama hutegemei kukutana na majitu, utakatishwa tamaa majitu yanapotokea, na utajifikiria kwamba tatizo ni lako mwenyewe. La hasha, tatizo sio lako. Tupo katika dunia ambayo ukiua jitu hili linaibuka jitu jingine. Bwana asifiwe. Miaka 1980 na kitu, tukiwa vijana wadogo, tokea ugonjwa unaitwa Juliana. Wale ambao walikuwepo miaka hiyo wanakumbuka. Juliana uliwafanya watu kukonda. Watu ukikukamata Juliana unaharisha, unatokewa na vidonda mwili mzima, unakohoa. Na Juliana ulitisha watu. Ukipata Juliana unatengwa na jamii, unanyanyapaliwa, na hatimaye Juliana ulikumaliza. Juliana huo baadaye ulikuja ukajulikana kama AIDS, HIV. Tunashukuru kwamba wataalamu wa afya walifanya kila inavyowezekana, na leo angalau kuna dawa ambayo mtu akitumia vizuri hizo dawa hata miaka 30, miaka 20 anaishi. Wakati dunia tunashangilia kwamba tumemshinda huyu Juliana, tumemshinda huyu HIV AIDS, akatokea jitu jingine, Ebola. Na miaka kama miwili mitatu iliyopita, nchi fulani ya Afrika Magharibi, takriban ya watu zaidi ya 10,000 maisha yao yaliweza kuteketezwa kwa sababu ya Ebola. Jitu jingine likaibuka. Baadaye jitu hilo nalo likamalizwa, lakini kabla hatujatulia vizuri, jitu lingine linaitwa COVID-19 19 limeibuka tena. Jitu ambalo linaendelea kumaliza maisha ya watu. Japo kweli ni kweli kwamba idadi ya watu wanaopona ni wengi kuliko wanaokufa, tunashukuru kwa hilo, lakini limeleta changamoto kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Hata namna tulivyokaa hapa isingepaswa tukae namna hii, maana tumekaa kama vile tunaandika mitihani kidato cha 4 au ni mtihani fulani hivi, maana ndivyo tulivyozoea kukaa. Haipaswi iwe hivyo. Kanisani ni mahali pa fellowship. Hata ile namna ya ukaribu ni jambo jema, lakini leo hatukaribiani, hatutembeleani, biashara zimefungwa, changamoto mbalimbali zinajitokeza, shule zimefungwa, mambo mengi tena hatuyafaidi kama ambavyo tulifaidi zamani. Hilo nalo ni jitu. Rafiki yangu, siko hapa kuwatangazia habari njema, siko hapa kuwatangazia habari mbaya, lakini bado ninawaambia ukweli Kwamba majitu yataendelea kuja. Ninaamini kabisa kwamba hili jitu nalo tutashinda. Tutalishinda kabisa COVID. Tutalishinda, lakini litakuja tena jitu jingine. Katika kile kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 589, pale mtumishi wa Mungu Ellen White anaeleza jinsi ambavyo shetani anafanya kazi katika siku hizi za mwisho. Amesema neno haya, nitasoma kwa Kiingereza alafu nitatafsiri. Anasema, he imparts to the air a deadly taint and thousands perish by the pestilence. These visitations are to become more and more frequent and disastrous. Anaiharibu hewa na maelfu wanaangamia kwa majanga. Haya majanga yatakuwa ya mara kwa mara na yenye kuleta hasara kwa uhai. Majitu ya namna hii yataendelea kutokea. Lakini rafiki zangu, hatupaswi kukata tamaa tunapokutana na majitu katika maisha yetu. Jambo ni hili, unapokutana na jitu katika maisha yako usikate tamaa. Waingereza wanasema no retreat, no surrender. Uwe na mtazamo chanya na mtazamo mzuri. Ujivumilie wewe mwenyewe na uwe na uvumilivu dhidi ya tatizo ambalo linakukumba. Lakini vile vile mtumaini Bwana katika njia zako. Soma katika Mithali 3 fungu la 5, nasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Swali linaulizwa mchana huu wa leo, nitawezaje kushinda majitu katika maisha yangu? Nitawezaje kushinda majitu? Maana ninakabiliwa na majitu mengi katika maisha. Jambo la pili, namna ya kushinda jitu. Jambo la pili, usikate tamaa kupambana na majitu. Usikate tamaa kupambana na jitu. Unajua, tunaona Daudi sasa ameishiwa nguvu na anataka kuuliwa na huyu mtu ambaye anaitwa Ishbenob, huyu jitu kubwa. Na wale vijana wake na watumishi wake wanamwambia Daudi, Daudi, sasa huwezi kwenda pamoja nasi maana umeshazeeka, ili kwamba taa ya Israeli isije ikazimika, wewe ni mfalme. Najua wale vijana wangekuwa ni watu wa kukata tamaa, wangekunja mikono na kusema basi nasi hatujui la kufanya, mfalme wetu ambaye ni shujaa wa jitu hataenda nasi tena vitani, basi tutakaa tu hivi liwalo na liwe, basi hatujui cha kufanya. Lakini wale askari walisonga mbele, na ukisoma katika ile sura kama tulivyosoma, tunaona kwamba walienda kukabili jitu moja baada ya jingine. Walimkabili Safu, walienda wakamkabili yule Goliath Mgiti, wakaenda wakamkabili tena mwingine, wakaenda wakakabili majitu yote, hatimaye wakaweza kuyamaliza. Katika mapambano haya hutakiwi kukata tamaa, inatakiwa wakati wote kusonga mbele unapokabili jitu lako. Unajua, Yesu mwenyewe anatueleza vizuri. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka 18 fungu la kwanza mpaka 5, tunaona pale Yesu anaeleza kisa.
Kisa cha mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mjane. Kama ambavyo tunajua wanawake wajane ni mwanawake au mwanamke mjane ni mwanamke ambaye mme wake amefariki. Na mara nyingi wanawake wajane wanapata changamoto kubwa. Wanadhulumiwa, wananyanyaswa, wanaonewa, wanaudhiwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanamke huyu. Alionewa, alidhulumiwa, akaenda kwa kadhi kwenda kudai haki yake. Lakini ukisoma ile Luka 18 tunaambiwa kwamba yule kadhi hakuwa anamcha Mungu na alikuwa hajali watu. Alikuwa hajali watu. Lugha ya leo tungesema huyu naye ni jipu. Ni jipu hili. Alitakiwa aondolewe katika ile nafasi. Lakini yule mwanamke mjane alikuwa ni mwanamke wa ajabu. Aliendelea kufuatilia ile haki yake. Akafuatilia ile haki, akafuatilia ile haki. Na hatimaye tunaambiwa kwamba yule kadhi akasema, ijapokuwa simchi Mungu na sijali watu, lakini huyu mwanamke ananijia nijia ovyo ovyo, asija akanichosha. Kiukweli huyu mwanamke ananiudhi mimi, nimechoka kufuatwa fuatwa na huyu mwanamke mjane, basi nitampatia haki yake. Na Yesu anasema, je, Mungu naye hatawapatia haki yao wale ambao wanamwendea? Rafiki zangu, tunapokutana na majitu katika maisha yetu, tunatakiwa tuwe watu wa subira, tunatakiwa tuwe watu wa imani, watu ambao hatukati tamaa. Rafiki yangu mpendwa, changamoto gani ambayo inakukabili katika maisha yako? Ellen White ana maneno haya ya kututia moyo katika kile kitabu cha Early Writings ukurasa wa 73, anasema Ellen White alishangaa, aliuliza swali. Ana maneno haya, anasema, I asked the angel why there was no more faith and power in Israel. Mtumishi wa Mungu anasema, nilimuuliza malaika kwa nini hakukuwa na nguvu zaidi na imani katika Israeli. And I said, akasema, ye let go of the arm of the Lord too soon. Mnauachia mkono wa Bwana mapema sana. Press your petitions to the throne and hold on by strong faith. Hebu kandamizeni haja zenu katika kiti cha enzi na mzishikilie kwa mkono wa imani. The promises are sure. Ahadi ni za hakika. Believe you receive the things you ask for. Aminini mnapokea mambo ambayo mmeyaomba. And ye shall have them, na mtayapokea. Bwana asifiwe. Leo tunakata tamaa sana. Unakutana changamoto, unasema afadhali nife, afadhali ni. Unaanza kujikatia tamaa, unaanza kujinenea mambo mabaya. La hasha, hupaswi kukata tamaa. Peleka ahadi yako. Unakabiliwa na tatizo gani? Umelemewa na mzigo. Je, kuna mzigo ambao umekulemea katika maisha? Usikate tamaa. Neno linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu lile la 28. Inawezekana mpendo uko hapa, lakini una fadhaa katika moyo wako. Unasema kesho yangu itakuwaje?
Mbona biashara yangu imefungwa sasa? Mbona sasa ninajihisi kwamba nina COVID? Mbona nina ugonjwa huu? Itakuwaje? Mpendwa uliyeko hapa na unaonisikiliza, usikate tamaa. Neno linasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Petro ya kwanza 5 fungu la 7. Inawezekana uko hapa au unasikiliza huko kwenye social media, unasema, oh Mungu, kuna kitu nakitamani katika maisha yangu. Oh Mungu, mbona hunipatii kitu kile? Nimekuwa ninakuomba wewe uweze kunipatia Mungu, kwa nini hunipatii? Mpendwa, napenda kukwambia usikate tamaa. Neno linasema kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Zaburi 84 fungu la 11. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na wewe ambaye uko hapa, inawezekana unawaza sana, unaona kwamba una mzigo wa dhambi, una mzigo wa dhambi katika maisha yako, umelemewa na dhambi. Sijui ni dhambi gani ambayo inakupatia changamoto. Mpendwa, usikate tamaa. Neno linasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Petro ya kwanza 2 fungu la 24. Pengine mpendwa, unawaza hivi, kweli mimi ninapendwa? Kweli Mungu ananipenda mimi? Mpendwa, usikate tamaa. Neno linasema basi ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Yohana wa kwanza 3 fungu la 1. Wewe ni mwana wa Mungu. Inawezekana uko hapa unawaza, unasema itakuwaje? Unakuwa na hofu, sema sasa inawezekana nikapata ugonjwa wa COVID. Inawezekana mme wangu akafa. Inawezekana mke wangu akafa. Biashara yangu sasa inaenda kuyumba, imeanza kuyumba, inaenda kuanguka. Itakuwaje? Nitakula nini? Nitavaa nini? Itakuwaje? Usikate tamaa. Neno linasema basi msijisumbue ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Mathayo 6 fungu la 34. Usikate tamaa. Unawaza hivi, mimi kweli ninapendwa? O mpendwa, usikate tamaa. Neno linasema ewe mtu unayependwa sana, usiogope, amani iwe kwako, uwe na nguvu. Naam, uwe na nguvu. Danieli 10 fungu la 19. Bwana asifiwe. Swali linaulizwa mchana wa leo, ninawezaje kushinda majitu yanayonikabili? Jambo la tatu na la mwisho kwa mchana huu wa leo ni kwamba mfanye Bwana msaada wako na tumaini lako kupambana na majitu. Mfanye Bwana msaada na tumaini lako kupambana na majitu. Rafiki yangu naye nisikiliza na uliyeko hapa, kama vile ilivyokuwa kwa Daudi alivyopambana Pambana na lile jitu Ishbenob. Na kwa sababu ya Daudi umri kuwa mkubwa, Daudi akaishiwa nguvu, akataka kuuliwa. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Wakati mwingine tunapopambana na changamoto za maisha katika maisha yetu, inafika mahali tunaishiwa nguvu, ishiwa nguvu kabisa. Na ili Ishbenobu ambalo ni shetani linakuwa tayari kutaka kuangamiza maisha yetu. Unajua huyu shetani ambaye ndiye jitu kubwa kuliko majitu yote, mimi na wewe hatuwezi kupambana. Hili liIshbenob, li shetani, hili jitu kubwa lina umri mkubwa sana. Umri wangu na wako ukilinganishwa na umri wake, maisha yetu yanaonekana kama katone katika bahari ya Hindi. Yaani kama katone. Mimi nikienda hata kitone cha damu yangu ikidondokea pale bahari ya Hindi, haiwezi kubadilisha chochote ile bahari. Ndivyo ilivyo mbele ya sisi, mbele ya shetani. Lina zaidi ya umri wa miaka 6,000. Lina uzoefu mkubwa. Ilipokuja hapa duniani, liliwadanganya wazazi wetu Adamu na Hawa, wakaingia katika dhambi. Ndio maana tunapata machangamoto haya yote, ni kwa sababu ya jamaa hili ndilo ambalo limeendelea kutesa wanadamu katika zama zote. Yesu alipokuja hapa duniani, hili lishetani lilijaribu kumuua alipokuwa mtoto mdogo kupitia kwa Herode. Lakini katika maisha ya Yesu hapa duniani, Yesu alikutana na majaribu na vikwazo vya kila namna vilivyoletwa na hili jitu kubwa shetani. Lakini katika majaribu yote hayo na katika vikwazo vyote hivyo, Yesu alishinda kwa sababu alimtegemea Baba yake wa mbinguni. Alikuwa na uhusiano na Baba yake wa mbinguni usioweza kukatika. Ndiyo maana alilishinda jitu kubwa hili. Hatimaye Yesu akaenda pale msalabani, kwenda kutimiza matakwa ya sheria na kuonyesha upendo wa Mungu Baba. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu akafa kwa ajili yetu pale msalabani. Na hivyo rafiki zangu, tunapambana na jitu ambalo tayari limekwisha kushindwa. Hatupaswi kuwa na wasiwasi wowote, kuwa na woga wowote, kwa sababu tayari kuna yule ambaye amekwisha kushinda kwa ajili yetu. Yupo yule ambaye amelishinda, na kuna siku atakuja hapa duniani kuliangamiza, na sisi tutachukuliwa kama tutadumu kuwa waaminifu kwenda kukaa naye katika makao ya milele. Kisa kinaelezwa, sikiliza vizuri kisa hiki. Kisa kinaelezwa ni kisa ambacho ni cha kweli, kilitokea kule maeneo ya Kenya, katika maeneo ya Masai Mara. Katika zile mbuga za Masai Mara, ni mbuga ambazo zina mito, na wakati fulani katika mito ile wanyama wanakuwa wanapita, wanavuka.
Toka ng'ambo hii wanaenda katika ng'ambo nyingine. Na katika mito ile ya Masai Mara kuna mamba. Mamba ambao wanatafuna wanyama. Wakati fulani kuna nyumbu walikuwa wanapita katika mto. Na bahati mbaya nyumbu mmoja akakamatwa mkia. Nyumbu akakamatwa mkia katika maji. Lakini yule nyumbu akajitahidi, nyumbu akajitahidi, nyumbu akajitahidi, akamburuza yule mamba kutoka ndani ya maji, akamburuza yule mamba, akamtoa ndani ya maji. Sasa nyumbu na mamba wakawa nchi kavu. Yule nyumbu anapambana kutoa mkia wake ndani ya mdomo wa mamba, lakini mamba ameendelea kung'ang'ania ule mkia, anang'ang'ania. Nyumbu anapambana, nyumbu anapambana, mamba ameendelea kung'ang'ania. Wakati haya yanatokea, nyumbu wengine walikuwepo wanaangalia, wanaangalia, na pundamilia wengine wanaangalia. Yaani kwa umoja wao hawa nyumbu na pundamilia wangeenda wangelifukuza tu lile limamba, wangepiga tu pembe namna hii mamba kule, maana hawa nyumbu walikuwa wengi na pundamilia, lakini wanaangalia tu. Hatimaye huyu nyumbu akaburutwa, maana sasa ameishiwa nguvu, ameishiwa nguvu, akarudishwa ndani ya maji. Alipokuwa tayari sasa kuwa kitoweo cha mamba, ndipo kulikuwepo na likiboko lililokuwa linatazama mchezo mzima unaendelea, linatazama. Lile likiboko likaingiwa na huruma na likajawa na huruma, likaamua kuteki action, kufanya kitu, likaenda likamfukuza yule mamba. Nyumbu akapata nafasi akaenda. Kukawa ndiyo kupona kwa nyumbu. Wakati mwingine katika maisha tunapambana na mambo, tunapambana na mambo, na hili lijitu lishetani limetung'ang'ania. Wanadamu wengine watakuwa wanatuangalia, wengine watasema na akome, alikuwa anajifanya sana, anajua na akome, tutaona. Wanadamu wengine watakuwa wanaangalia kwa huruma, hawawezi kukusaidia, hawako katika nafasi ya kukusaidia, hawawezi kutoa msaada. Lakini rafiki yangu, napenda kukuambia kwamba yupo yule ambaye aliweza kunifilia na kukufilia wewe, na kama tutamtegemea atatusaidia. Tukimwomba yeye msaada wake upo karibu, yuko tayari kutusaidia. Swali linaulizwa mchana huwa leo, kitu gani ni jitu lako katika maisha? Jitu lako ni nini katika maisha? Jitu lako ni nini? Inawezekana jitu lako ni ndoa, endelea kukuvuruga sana, endelea kukuchanganya sana, kukuvuruga, kukuchanganya, kukupiga. Sijui jitu lako ni nini. Inawezekana jitu lako ni dhambi, mazoea mabaya ambayo umekuwa unarudia rudia. Inawezekana pengine hilo ni jitu lako. Inawezekana jitu lako ni mzigo fulani. Mimi sijui mzigo wako ni nini katika maisha. Wewe mwenyewe ndiye unayejua mzigo ambao unakufanya uyaone maisha ni machungu. Jitu lako ni nini katika maisha? Inawezekana ni hofu imekamata katika maisha yako. Una hofu ya mambo ya usoni.
Au ni mfadhaiko kwa sababu umewaza sana mambo ambayo yalikuwa yamekwisha kupita. Sijui jitu lako ni nini. Inawezekana wanadamu wamekukosesha, au mimi pengine mchungaji nimekukosesha, au kiongozi fulani ndani ya kanisa, mtu fulani na hutaki hata kumwona, amekukosesha. Hilo nalo kwako ni jitu. Rafiki yangu, jambo ni hili kulingana na Waebrania 12 fungu la 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Usimtazame mwanadamu, hata kama ni mchungaji, hata kama ni askofu mkuu, hata kama ni shehe, hata kama ni mwalimu wa dini, hata kama ni mshiriki maarufu amedumu kanisani miaka 30, 40, usimtazame. Neno linasema Waebrania 12 fungu la 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Yeye pekee ndiye ambaye anapaswa atazamwe, anapaswa aweze kutegemewa. Na namna nzuri ya kumtazama Yesu ni kwa kusoma maandiko matakatifu. Kusoma maandiko matakatifu. Kila siku unasoma neno la Mungu, unamuomba Mungu, unamuomba Mungu akusaidie na uelewe neno, ili sio tu kuthibitisha maoni yako binafsi. Hapana, unasoma neno ili uelewe kile ambacho Mungu anakisema kwa ajili yako. Ndio maana unaposoma Yohana 5:39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Katika Biblia yote hii unapoisoma, rafiki yangu, inamshuhudia Yesu. Kila kitabu katika Biblia kinamshuhudia Yesu. Katika Mwanzo, Yesu ni Shilo. Kutoka anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu. Mambo ya Walawi anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu. Kutoka anasema Yesu ni mimi niko. Mambo ya Walawi anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu. Hesabu anasema ni fimbo na nyota. Kumbukumbu la Torati anasema ni mwamba. Yoshua anasema ni amiri wa jeshi la Bwana. Ayubu anasema mkombozi. Zaburi anasema mchungaji mwema. Methali anasema hekima ya Mungu. Namsikia rafiki yangu Isaya anasema ni mshauri wa ajabu, Mungu mkuu, Baba wa milele, aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, aliyechubuliwa kwa maovu yetu. Yeremia anasema ni shina la Daudi, Bwana haki yetu. Zekaria anasema ni chipukizi. Mika anasema ni yeye ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale na hata milele. Malaki anasema ni mjumbe wa agano. Mathayo anasema ni Mwokozi. Marko anasema ni mwana wa Adamu. Luka anasema ni tabibu mkuu. Yohana anasema ni neno lililofanyika kuwa mwili. Matendo anasema ni yeye aliyefanya kila taifa la wanadamu watoke katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote pia. Wafilipi anasema ni yeye ambaye kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wathesalonike anasema ni yeye atakayeshuka kutoka mbinguni Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Yuda anasema ni yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye na ukuu na nguvu na uweza tangu sasa na hata milele na milele. Amina. Namsikia rafiki yangu Yohana wa Ufunuo anasema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana, siku ya Sabato, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi ni mwanzo, mimi ni mwisho. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu wachawi wanasambaratika. Katika jina la Yesu mapepo yakisikia yanakimbia. Katika jina la Yesu wagonjwa wakiombewa kwalo wanapona. Katika jina la Yesu waliokata tamaa wakitiwa moyo kwalo wanahuika. Katika jina la Yesu wafu watakaposikia watafufuka. Katika jina la Yesu wadhambi wakiomba msamaha kwalo wanasamehewa. Mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi, na ufalme wake ni ufalme wa milele na milele. Bwana asifiwe.
Kwa kufunga ibada hii, tusimame wote kule majumbani na hapa kanisani, wimbo namba 43, tusimame wote.
Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Njia tazidi kuwa rahisi Yesu tu. Tegemea salama bila tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima nikimtegemea Tutegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Asante sana. Tegemea Mwokozi Yesu. Washiriki tulioko hapa Magomeni na wengine ambao tunafuatilia katika social medias popote pale tulipo, katika masaa haya ninapenda nitoe wito ninapoenda kutoa ili ombi la mwisho. Kama unajijua una jitu lolote ambalo ni changamoto kubwa katika maisha yako, Labda ni ugonjwa, tamaa fulani mbaya, jambo fulani ambalo halikupi furaha katika maisha. Maana Mungu alituumba wanadamu tuwe na furaha. Lakini kama maisha yako yamegeuka kuwa mzigo, maisha yako unakuwa kama uko katika tanuru la moto, huna amani na furaha, hilo ni jitu, hilo ni jitu. Lakini napenda kukwambia kwamba kwa msaada wa Bwana unaweza ukashinda jitu lako. Ndio, utashinda jitu hili na lingine litakuja, utashinda, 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 utakuwa ni mtu wa kushinda majitu na hatimaye utaingia katika ufalme. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, jitu lolote, utanyosha mkono wako wakati ninaenda kuomba, na Bwana atasikia ombi langu na lako naloomba kimoyomoyo. Basi tuweze kuomba. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, asante kwa sababu umetukumbusha kupitia kisa hiki cha Samueli ya pili 21:15 mpaka 22 kwamba tunaweza kushinda majitu. Leo dunia hii imejaa majitu, majitu yanayotetemesha. Hata wakati dunia kuna hili jitu linaitwa COVID-19. Baba, dunia imejaa majitu. Na lakini vile vile kila mtu anajua jitu lake. Tumenyosha mikono yetu Baba. Unatambua majitu ambayo yanatukabili, majitu ambayo yanatutesa, majitu ambayo yametupiga. Baba, tunakuja mbele zako. Tusaidie Mungu wetu. Baba, tuweze kushinda majitu. Tuyakabili, tuyashinde, tusiyaogope, tusiyakimbie. Baba, nina hakika utamshindia mama yule ambaye ana hofu. Utamshindia baba yule ambaye ana mzigo wa dhambi. Utamshindia kijana yule ambaye ana changamoto fulani. Utamshindia dada yule ambaye kuna kitu fulani anachokiomba katika maisha yake bado hajakipata, anakulilia wewe Yesu. Baba, utamshindia na kwa mapenzi yako kumpatia. Asante Baba, wakati dunia wakati huu inapambana na COVID, tusaidie kuelewa kwamba kuna kitu ambacho ni hatari kuliko COVID, ambacho ni dhambi. Tunaomba utupatie ushindi kushinda dhambi, ili kwamba siku ile utakaporudi tuweze kuwa miongoni mwa mamilioni ya watakatifu ambao wataurithi ufalme wako. Asante sana Baba, katika jina la Yesu Bwana yetu. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa